Kuna mtu mmoja ambaye alikubali kufungwa maisha kwa ajili ya uhuru wa Waafrika wenzake. Aliyaweka maisha yake hatarini ili kuhakikisha Waafrika wenzake wanatoka katika mikono ya sheria kandamizi za makaburu. Huyu ni Nelson Madiba Mandela na hii ndio historia yake. Tarehe 18 Julai mwaka 1918, Nelson Mandela anazaliwa huko kijijini Mvezo katika jimbo la Eastern Cape, Afrika ya Kusini. Mama yake aliitwa Nonghafi Fani Nosekeni na alikuwa ni mmoja kati ya wake wanne wa baba yake. Baba yake Mandela aliitwa Mphakanyiswa Gadlaheli Mandela, ambaye kwa kipindi hicho ndiyo alikuwa ni chifu katika kabila la Wakosa. Jina lake la kuzaliwa Nelson Mandela lilikuwa ni Rolihlahla. Kwa lugha Kikosa lilikuwa likimaanisha kuchomoa tawi la mti, lakini kwa maana nyingine lilimaanisha troublemaker au mleta vurugu. Kwa kuwa Nelson Mandela alitoka katika familia ya kichifu, inamaanisha kwao walikuwa na uwezo, na kwa zamani kuwa mtoto wa chifu ilikuwa lazima uende shule. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mwenye bahati sana. Ilipofika mwaka 1925, Mandela alianza shule ya msingi karibu na kijiji chao cha Qunu. Wakati yupo shule ya msingi, mwalimu wake aliyeitwa Misi Mlingane alimpatia jina la Kiingereza Nelson. Alimpa jina hilo Nelson ni kwa sababu hakuweza kutamka jina la Rolihlahla. Kwa hiyo akampa jina Nelson ili iwe rahisi kwa yeye kumuita. Katika wasifu wake wa Long Walk to Freedom, Mandela aliandika, siku ya kwanza ya shule, mwalimu wangu Misi Mlingane alitupatia kila mmoja wetu jina la Kiingereza na kusema kwamba kuanzia hapo tutaitwa kwa majina hayo shuleni. Hii ilikuwa ni desturi miongoni mwa Waafrika katika enzi hizo. Mandela aliandika, siku hiyo Misi Mlingane aliniambia kwamba jina langu jipya ni Nelson. Kwa nini alinipa jina hili? Sina jibu kamili. Labda lilikuwa na uhusiano wa nahodha mkuu wa baharini wa jeshi la Uingereza, Lord Nelson, lakini hiyo ingekuwa ni dhana tu. Ilipofika mwaka 1930, baba yake Mandela, Gadlaheli Mandela, anafariki dunia. Katika wasifu wake Mandela anakumbuka baba yake alifariki alipokuwa na umri wa miaka 12. Sasa baada ya hapo Mandela anakuwa chini ya uangalizi wa msimamizi wa tembo, mzee mmoja aliyejulikana kwa jina la Jongintaba Dalindyebo, ndiye ambaye anapokea jukumu la kumlea mtoto huyo Nelson Mandela. Mwaka 1934 Nelson Mandela anakuwa ni kijana mwenye umri wa miaka 16. Hivyo anaenda katika sherehe za jando, sherehe maalum za kabila lao, na hivyo anafanyiwa tohara ili kujiandaa na safari ya utu uzima. Mwaka 1937 ndipo anafikia umri wa kuanza chuo. Basi anajiandikisha katika chuo cha Wesleyan katika mji wa Fort Beaufort huko Eastern Cape. Ilipofika mwaka 1939, Nelson Mandela anajiandikisha katika chuo kikuu cha Fort Hare huko Alice, Eastern Cape kwa ajili ya shahada ya sanaa, na hapa ndipo anapokutana na mtu anaitwa Oliver Tambo. Harakati za kudai haki zilianza mapema sana, hivyo akajikuta katika mwaka wa 1940 anaingia katika matatizo. Lakini kumbuka kipindi hicho bado alikuwa ni mwanafunzi na akafukuzwa chuo kikuu kwa kosa la kushiriki katika migomo na maandamano. Mwaka 1941 Mandela anatafutiwa mke ili aoe, lakini cha ajabu akakimbia ndoa hiyo ambayo ilipangwa na wazee wa jamii yake. Baada ya hapo Mandela anahamia Johannesburg na kisha anafanya kazi kwa muda mfupi kama mlinzi akilinda usiku kwenye mgodi wa dhahabu. Kumbuka katika kipindi hiki Afrika Kusini bado ina tatizo kubwa la ubaguzi wa rangi. Wazawa wa nchi hiyo, watu weusi wakibaguliwa katika kila nyanja ya maisha, hivyo kupelekea maisha yao kuwa magumu. Sasa walifanya nini?
Wakaanzisha vyama vya kutetea haki zao, na hapo Afrika ya Kusini palianzishwa na chama kinachoitwa NAC, yani Africa National Congress. Sasa basi, ilipofika mwaka 1941, Mandela anakutana na mtu anaitwa Walter Sisulu ambaye ni mwanachama hai wa chama cha ANC, chama ambacho kilianzishwa mahususi kabisa kwa ajili ya kuleta ukombozi dhidi ya ubaguzi wa rangi. Kwa kipindi hicho Mandela bado anahangaika na maisha. Kwa kuwa alikuwa na elimu, Bwana Sisulu akampendekeza Mandela sehemu fulani na akafanikiwa kupata ajira kama karani katika kampuni ya sheria ya Witkin, Sildensi na Eldman. Na kwa jambo hilo basi wawili hao wanakuwa ni marafiki wa karibu. Ilipofika mwaka 1942, Mandela anaanza kuhudhuria mikutano ya chama cha ANC. Na mwaka huo Mandela anafanikiwa kukamilisha shahada yake ya sanaa kwa masomo kupitia Chuo Kikuu cha Afrika ya Kusini. Mwaka 1943 anajiandikisha kwa ajili ya kusomea shahada ya uzamili ya sheria LLB katika Chuo Kikuu cha Witwatersrand. Aprili 2 mwaka 1944, Mandela katika chama chake cha ANC anaunda kamati maalum ya vijana ya ANC pamoja na mtu anaitwa Anton Lembede, Oliver Tambo na Walter Sisulu. Kwa kuwa maendeleo yanachochewa na vijana, hivyo kuanzisha swala hilo ilikuwa ni jambo la muhimu sana. Oktoba 5 mwaka 1944, Mandela anafunga ndoa na binti anaitwa Bi Evelyn Toko Mase, mke wake wa kwanza. Mwaka 1946 Mandela anafanikiwa kupata mtoto wake wa kwanza wa kiume aliyepewa jina la Madiba Thembekile au kwa kifupi Tembi. Mwaka 1947 Mandela anapata mtoto wa pili anayepewa jina la Makaziwe, lakini kwa bahati mbaya mtoto huyu hakuishi kwa muda mrefu, hivyo alifariki akiwa na miezi 9 tu. Mwaka 1948 Mandela anachaguliwa kuwa katibu mkuu wa kitaifa katika chama cha NSC. Katika uchaguzi wa 1948 wananchi ambao sio wazungu hawakuruhusiwa kupiga kura, hivyo ni wapiga kura wazungu pekee ndio wanapiga kura, na chama chao cha kibaguzi cha National Party kinaingia madarakani Afrika ya Kusini. Mpenzi mtazamaji, hichi ndi kipindi ambacho ubaguzi wa rangi au apartheid inakuwa ni sera rasmi ya serikali. Msumari unagongelewa kumminya haki mtu mweusi, tena katika nchi aliyozaliwa. Yaani wageni wanakuja na kukunyima haki ndani ya ardhi ya mababu zako. Mwaka unaofuata, mwaka 1949, chama cha ANC kinaamua kuchukua hatua ili kukabiliana na sera hiyo kandamizi ya ubaguzi wa rangi iliyoongozwa na umoja wa vijana. Na mbinu walizotumia kudai haki za wananchi wa Afrika ya Kusini haikuwa za vurugu, bali ilihimiza mazungumzo pasipo kufanya fujo. Mwaka 1950 mtoto wa pili wa kiume wa Mandela anazaliwa ambaye alipewa jina Makgatho. Mwaka 1951 Mandela anachaguliwa kuwa rais wa umoja wa vijana wa chama cha ANC. Mwaka 1952 ANC inazindua kampeni ya kukataa sheria zisizo haki, kwa kuwa sheria hizo ziliwanyima haki wa Afrika na kuwafanya kuishi maisha ya kunyanyasika. Mandela kama kiongozi wa vijana katika chama chake anazunguka nchi nzima kueneza sera za chama chake na kuwaelimisha wananchi ili kudai haki zao. Mwaka 1952 Mandela anakamatwa na kushtakiwa pamoja na mwenzake Bwana Walter Sisulu na wenzao wengine 18 chini ya sheria ya kukandamiza ukomunisti, kwa kuwa uongozi wa nchi hiyo ulikuwa ukifuata mfumo wa kibepari. Kwa hiyo ukomunisti ambao uliaminika ni tishio kwa serikali na iliaminika sera za kina Mandela zilionekana zinaegemea upande huo wa kikomunisti.
Kwa hiyo Mandela anahukumiwa kifungo cha miezi 6, kifungo ambacho alikitumikia kwa muda wa miaka 2. Kwa kuwa Mandela alikuwa ni msomi wa sheria, basi mwaka huo anaanzisha kampuni ya kwanza ya sheria inayomilikiwa na mtu mweusi katikati ya jiji la Johannesburg kwa ushirikiano wa mtu aliyeitwa Oliver Tambo. Mwaka 1953 binti wa pili na mtoto wa nne anazaliwa kwa mke wake Evelyn Mase na anaitwa Makaziwe kwa heshima ya dada yake mchanga ambaye alifariki akiwa na miezi 9 tu. Disemba 5 mwaka 1956, Mandela na wengine 150 wanakamatwa na kushtakiwa kwa kosa la uhaini. Kesi ya uhaini ya marathon ya 1956 hadi 1961 ilifuata. Hatimaye mashtaka yote yalitupiliwa mbali. Mwaka 1958 Mandela anatalakiana na Evelyn Mase na kisha anamuoa mwanamke mwingine ambaye aliitwa Winnie Madikizela. 1959 binti wa tatu na mtoto wa tano anazaliwa. Binti huyu alipewa jina la Zenani. Machi 21 mwaka 1960, polisi wanafyatua risasi dhidi ya maandamano ya amani. Na sababu ya maandamano hayo ilikuwa ni kile kile, kupinga sheria kandamizi za ubaguzi wa rangi. Na kisha polisi wanaua watu wapatao 69 na wengi wao wakipiga risasi mgongoni, kilichopelekea machafuko zaidi na maandamano, migomo na vurugu kote nchini Afrika ya Kusini. Tarehe 30 Machi mwaka 1960, serikali ya Afrika Kusini inatoa tamko rasmi ili kupunguza vurugu za wadai haki na hivyo kuwakamata watu zaidi ya 18,000 na kisha kukipiga marufuku chama cha ANC na harakati zingine za ukombozi. Mwaka 1960 binti wa nne na mtoto wa sita wa Mandela anazaliwa. Binti huyu anapewa jina la Zindziswa. Mwaka 1961 kesi ya uhaini inamalizika na mashtaka yote dhidi ya Mandela na washtakiwa wengine yanafutwa. Mwaka 1961 chama cha ANC kinaamua kubadilisha mbinu yake ya kudai haki. Sasa wanaamua kushika mtutu wa bunduki, ni heri wa mwage damu, lakini uhuru wao upatikane. Lengo lilikuwa ni kupinga ubaguzi wa rangi. Wanaamua kuunda jeshi ili kudai haki yao, wakiliita Umkhonto we Sizwe, likimaanisha mkuki wa taifa, na Mandela akiwa ndiye kamanda mkuu wa jeshi hilo. Ili kukabiliana na ukandamizaji wa serikali, Mandela anajificha chini ya ardhi katika maficho. Akawa mwamba wa kujificha na kufanikiwa kukwepa kukamatwa kwa mafanikio makubwa hadi vyombo vya habari vilimuita Black Pimpernel. Tarehe 5 Agosti mwaka 1962, baada ya kusafiri nje ya nchi na kuwa mafichoni kwa miezi 17, hatimaye Mandela anakamatwa. Na baada ya hapo anakwenda kufungwa katika gereza la Johannesburg. Tarehe 25 Agosti mwaka 1962, Mandela anakutwa na hatia ya kutoka nchini kinyume cha sheria na kitendo cha kichochezi cha kufanya migomo, ambako anafungwa katika gereza la Robben, gereza la kisiasa lenye kutisha sana ambalo liko karibu na pwani ya Cape Town. Tarehe 11 Julai mwaka 1963, wakati Mandela yuko gerezani, polisi wanakamata viongozi wengine mashuhuri wa chama chake cha ANC ambako walikuwa wamejificha kwenye shamba moja huko Rivonia, kaskazini mwa Johannesburg. Kutokana na hatia hizo walizokutana nazo, Mandela alifungwa maisha gerezani, lakini kwa bahati nzuri mwaka 1990 Februari 11 akaachiwa huru. Na mwaka 1994 ndiye akawa rais wa kwanza mwa Afrika kuitawala nchi ya Afrika ya Kusini. Tafadhali subscribe channel yangu kwa kuwa hapa nitakuwa na kuandalia vitu vizuri kila siku. Asante.